Nimechoka.
Mambo vipi mzee Furukani?
Fresh inakuwaje?
Fresh aise. Ndugu yangu mimi hapa niko na changamoto aise. Nimepotelewa na mdogo wangu wa kike anaitwa Nyami. Nafikiri unamjua. Sasa nikuwepo naomba msaada kidogo, kama umefanikiwa kumuona kwenye pitapita zako, unielekeze kwamba yuko wapi niweze kumpata.
Hapana, sijafanikiwa kumuona. Mimi mwenyewe unavyoniona hivi, nimepotelewa na mpenzi wangu. Ni wiki pia imepita sijamuona. Kifupi matukio kama yanaendana hivi.
Du, sawa. Basi tuko pamoja. Mimi naomba niendelee kutafuta aise.
Mbona kama matukio yanaendana? Au nimshirikishe twende wote kwa mganga? Lakini hapana.
Vipi kaka, umefanikiwa?
Da, dadangu bado kabisa na sina matumaini kwenye hili.
Lakini nakumbuka Latifa alikuja akampitia Nyami, wakaondoka wote kwa pamoja. Sikujua wameelekea wapi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Latifa hajulikani ameenda wapi.
Huyo Latifa ndo nani?
Karibu sana kijana.
Mtaalamu, mimi nimekuja kwa
Hakuna haja ya kuelezea shida yako. Shida yako nimeshaijua. Najua unahangaika kujua alipo mpenzi wako. Mpenzi wako yupo kwenye matatizo makubwa sana. Shida ni nguo. Kuna nguo aliiokota halafu akaivaa, na tatizo hapo ndipo lilipoanzia. Na mpaka sasa muda huu tunapoongea, zimebaki siku 3 tu kafara itimie. Nisubiri nini? Shika hii dawa, nenda kwenye msitu wa Nditimu, huko ndipo alipo mpenzi wako. Hakikisha unamtafuta mpaka unampata, kisha mpulizie hiyo dawa. Ukishampulizia, hapo ndipo atakapoweza kuivua ile nguo mwilini mwake. Na zikitimia hizo siku 3 hujampata, basi sahau kuhusu mpenzi wako.
Huyo Latifa ni mtoto wa marehemu Mzee Ramadhani. Mbona umekaa kimya?
Dada, mimi na wazo.
Wazo gani hilo?
Nataka niende kwa mganga.
Kwa mganga?
Nikupe somo kidogo. Katika hii dunia usimwamini rafiki. Usimwamini rafiki kabisa, kwa sababu rafiki yako wa karibu ndio adui yako. Unaweza kwenda.
Mtaalamu, hapo umenifumba macho kidogo. Unamaanisha nini?
Utanielewa ukishakamilisha zoezi lako.
Latifa,
Vipi?
Nguo.
Nguo imefanya nini?
Unakumbuka siku ile tunatoka kwa Furukana?
Ndio nakumbuka.
Unakumbuka nguo tuliiokota? Na baada ya kuiokota uliivaa. Baada ya kuivaa tukajikuta tumetokezea msituni.
Afu kweli eh?
Hii nguo ndio chanzo.
Mtaalamu.
Shida iliyokuleta hapa naijua. Nahisi umemuona mdogo wako alipo, na msaada uliobakia ni wewe pekee. Tatizo ni nguo aliyovaa rafiki yake ndio iliyopelekea hadi sasa hivi wapo huko.
Wewe vua hivi. Vuta hivi.
Yaani, inawezekanaje? Mbona haivuliki?
Bana, jitahidi bana. Naona mnahangaika njia ya kutoka hapo mlipo. Nifuateni.
We Nyami,
Unamaanisha nini mtaalamu?
Zimebakia siku 3 kafara itimie. Nataka nikupatie nguvu kidogo ambazo zitaweza kukusaidia kwenye safari yako.
sasa mnaenda wapi?
Hapa hamna namna, inanibidi tu niende na inabidi nifanye wepesi sana kabla ya siku 3 hazijafika.